Ili kuwa wa kwanza kupata update zetu mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Napenda nikukaribishe kabisa katika kipindi hichi hapa cha Ibuka Kitaa, ikiwa tunaendelea na Ramadhani yetu mzuri kabisa, na leo kipindi chetu kimedhaminiwa na AL-JAZEERAH Electronics. E bwana, leo tuna maswali machache kabisa ambayo yatahusu katika masuala ya dini pamoja na masuala mengine. Swali letu la kwanza linakwenda katika swala la funga. Je, kuna nguzo ngapi za funga? Alafu zitaje. Lakini pia swali jingine, wakati umeamka usiku muda wa kula daku, unakutana na daku zote watu wameshazila, wamekubakishia daku mbili tu, frying pan kwa nyama pamoja na boflo kwa chai. Wewe utachagua kitu gani? Hapa tukumbuke kwamba frying pan si chakula, eh? Frying pan ni kifaa cha kutengenezea mikate. Langu jina naitwa Fabi Khan, Muhindo wa Kusini, PBA Pemba, Zanzibar, Tanzania. Nyuma ya kamera ni director Tiznet. Alafu usahau kusubscribe, like na comment channel yetu pendwa kabisa Tiznet Infinity Studios. Eh bwana, tuweze kusikiliza majibu yenu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Habari za Ramadhani ustaz?
Salama tu, Mungu safi tu.
Kwema kabisa. Eh bwana, nataka nikuulize swali kidogo.
Naam.
Kuna nguzo ngapi za funga?
Shut up, everybody. Listen.
Za funga za Kiislamu au funga
Nguzo ngapi za funga?
za funga kufunga wenyewe eh?
Jikaze kidogo ami.
Ah, ngoja,
Sema kimeumana.
nguzo ngapi za funga?
Yeah, kuna nguzo ngapi za funga?
Nguzo mimi najua ni moja tu
Ipi?
eh? Ya Kiislamu.
Itaje. Islam. Haya, tuachane na swali hilo, tuingie katika swali jingine.
Yeah.
Kwa mfano, umefika muda wa kula daku, alafu ndugu zako au watu wako wote wamekula daku yote ndani, ila kuna daku mbili ambazo wewe wamekubakishia, uchague moja kati ya flanpen na rosti la nyama pamoja na boflo na chai. Wewe unaweza kuchagua ipi?
Boflo na chai eh.
Boflo na chai. Hiyo nyingine huitaki hiyo.
Ah.
Asante bwana, asante sana. Kuna nguzo ngapi za funga?
Tano.
Tano. Ami, kuna ngapi wewe?
Tano.
Tano. Unaweza ukanitajia labda japo.
Atakutajia huyo ustadhi.
Vipi ustazi hapo? Ah, ustazi ashaondoka bwana.
Ah.
Hebu niambie bwana wewe nguzo.
Njoo Hamiari.
Ah, tuachane naye kwanza yule. Niambie wewe kwanza, niambie wewe.
Atakutajia yule. Njoo njoo.
Nitakufuata kule kule yule. Niambie wewe, hebu niambie kwanza wewe.
Atakumalizia yule Messi sijui.
Ah, nikuulize basi swali jingine. Umeamka usiku wakati wa kula daku pale. Lakini umekuta daku yote watu wameila, alafu wamebakisha daku mbili na unatakiwa uchague moja tu. Kati ya flanpen kwa nyama au boflo kwa chai, utachagua nini wewe?
Boflo kwa chai.
Kwa nini siwe hizi nyingine?
Kwa sababu moja hailiwi. Frying pan hailiwi.
Flanpen haelewi?
Hailiwi.
Kwa ushahidi gani labda ni kitu gani hiyo flanpen?
Frying pan ni chuma cha kutengeza mikate.
Asante sana bwana. Jipigie makofi. Unajua huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na tunafunga.
Twaib. Sasa
Je, kuna nguzo ngapi za funga?
nguzo za funga mbona kama zimenipita kidogo, zimeniathirika ndio.
Nimekupita kidogo. Okay, swali jingine sasa. Umeamka zako muda wa kula daku.
Twaib.
Lakini ndugu zako daku yote wakaila. Lakini kuna daku mbili ambazo wamekubakishia. Nataka hizo uzichague. Wamekubakishia rice cooker na tambi. Je, utakula nini hapo wewe?
Kati ya hizo mbili
Kati ya daku mbili ambazo zitakufanya mpaka asubuhi uweze kuwa vizuri.
siwezi kula chochote kati ya hapo mimi, kwa sababu hiyo ni kama sentence tata ambayo ulioniwekea juu yangu mie,
Kwa nini? Ni vyakula viwili, unatakiwa uchague kitu kimoja.
kwa sababu umeniambia rice cooker,
Na rice cooker ina na nini kabisa?
tambi.
Kuku na tambi pembeni ipo na mboga ya mchicha. Wewe unachagua kitu gani?
Hapo mimi nakula tambi.
Tambi tu eh? Poa poa mwanangu, nakubali sana.
Asante sana.
Asante bwana, hongera bwana. Baadaye bwana.
Haya inshallah.
Haya, poa poa. Jamaa anachagua tambi huyu, hataki rice cooker wala nini. Da, fresh sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za Ramadhani boss.
Nzuri kabisa.
Eh bwana, kuna swali kidogo nataka nikuulize hapa.
Namna kusikiliza.
Hivi kuna nguzo ngapi za funga?
Shut up, everybody. Listen.
Nguzo za funga zipo tatu.
Zipo tatu. Unaweza ukazitaja hapo japo kidogo?
Kumi la mwanzo,
No! No!
kumi la pili, kumi la tatu.
Swali jingine naweza nikakuuliza.
Naam.
Kwa mfano umeamka usiku, muda wa kula daku.
Ndio.
Sasa ukakuta watu daku yote wameila ndani, lakini wamekubakishia daku hizo mbili, uchague moja.
Mbili. Ipi na ipi?
Flanpen kwa rosti la nyama au boflo kwa chai. Unaweza kuchagua ipi hapo ambayo inakuwa
Ah, bora hiyo flampeni kwa nyama.
Hey! Chineke mee!
hiyo kwa nyama eh? Utashiba vizuri mpaka asubuhi itakuwa fresh kabisa.
Kabisa.
Mimi nakubali kabisa bwana.
Ah, tuko pamoja.
Jipigie makofi kwanza ndugu yangu. Jipigie makofi hivi.
Hivyo sio?
Poa poa.
Tuko pamoja.
Bwana, flanpen kwa nyama huyu jamaa naona atashiba vizuri. Kuna nguzo ngapi za funga?
Tano.
Nguzo tano. Unaweza kuzitaja japo mbili tatu.
Ya kwanza, kwa sababu ya kwanza ni kuamini,
Kuamini.
hilo ndo la kwanza, na la pili ni kujua nini maana ya funga, naweza nikasema ni hilo.
Ndio. Okay.
Na la tatu, unatakiwa ufuate maamrisho na kuacha makatazo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Okay, sasa. Okay, kuna swali jingine naomba nikuulize.
Na
Kwa mfano umeamka usiku muda wa kula daku, alafu umekuta watu daku yote wameila.
Ndio. Aha.
Wamebakisha daku mbili tu ambazo wewe unatakiwa uchague moja daku hapo uile. Kati ya flanpen kwa rosti la nyama au boflo ya chai utachagua nini?
Mimi nitachagua boflo ya chai.
Boflo na chai. Kwa nini si ile kwa nyama au nyama zinakuzuru kidogo?
Hamna nyama hainizuru, lakini kutokana na kila kitu unatakiwa kwanza ukinai na mazoea, kwa sababu unaweza ukala boflo ukaona ni kitu kidogo, lakini kikaa kikubwa kuliko hata kile kikubwa.
Ukinayo. Ndio. Kwa hiyo ukila hiyo flanpen kwa nyama hiyo unaweza ka tumbo tayari likasumbua sumbua.
Tumbo likasumbua ukashindwa hata kufunga.
Kwa hiyo poa poa. Asante sana bwana.
Shukrani.
Poa, Ramadhani Karim.
Inshallah.
Poa bwana. Bwana ukila flanpen kwa rosti la nyama tumbo linasumbua ndugu yangu. Bwana vipi?
Safi, mambo fresh, tukwema.
Habari za Ramadhani bwana. Bwana, kuna nguzo ngapi za funga?
Kuna nguzo
Imepita kidogo.
17.
Okay. Tuachane na hilo swali.
Ndio,
Bwana, kwa mfano umeamka usiku muda wa kula daku ule.
ndio.
Baada ya kuamka mla kula daku, watu daku wote wameila. Ushanifahamu eh?
Eh,
Alafu kuna daku mbili tu ambazo zimebakia na unatakiwa uchague hii moja.
moja, ndio.
Kuna flanpeni kwa rosti la nyama, alafu kuna boflo na chai.
Eh,
Wewe utachagua ipi?
boflo na chai,
Kwa nini si flanpeni kwa rosti la nyama?
kwa sababu kwanza ni chakula ambacho kwanza sijakifahamu kiko namna gani, kwa hiyo siwezi nikachagua, pengine ni chakula ambacho sijakipenda.
Ndio. Lakini ni rosti kwa nyama pia.
Pia napendelea hii boflo kwa sababu siwezi nikatia chakula ambacho kwanza ni kizito ndani ya tumbo yangu, na nategemea pengine na kazi zangu ndogo ndogo ambazo nitafanya, kwa hiyo nikitia kile itanikosti.
Okay. Kwa hiyo hii flanpen kwa rosti la nyama pia wapendelei sana kuila.
Kwa mie sipendelei sana, kwa sababu ni vitu kwanza ambavyo vina mafuta.
Ndio.
Kwa hiyo mafuta siku zote yanapokuwa mingi kwenye mwili inakuwa yanaathiri.
Kumbe vina mafuta eh?
Eh.
Okay. Okay. Nilikuwa sijui bwana. Kwa hiyo poa bwana, asante sana bwana.
Haya, poa poa.
Baadaye bwana. Bwana vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi, fresh kabisa.
Fresh kabisa, nakuaje?
Naona uko na biashara nzuri kabisa.
Niko na biashara kabisa.
Shingapi hizi zinauzwa?
Hizi tunauza 1,200 kwa 3,500, saba unauza 1,000.
7,000 au sio? Naona zimeongezeka kidogo. Zilikuwa 6.
Zimeongezeka kidogo. Zilikuwa 6.
Bwana, na swali langu kidogo nataka nikuulize hapa.
Ndio bosi.
Kuna nguzo ngapi za funga?
Nguzo za funga. Nguzo za funga zipo 4.
Moja, nne, nne. Unaweza kuzitaja japo mbili?
Zipo mbili, zipo mbili.
Zipo mbili. Zitaje.
Ya kwanza kutoruhusu kula kitu, kula kitu mdomo, kupeleka katika tumbo kula kitu.
Ndio.
Ya pili ni kuswali.
Look at you. Eh?
Napenda kuswali. Okay, kuna swali jingine.
Ndio.
Kwa mfano umeamka usiku muda wa kula daku ule.
Ndio.
Ukashtuka kwamba watu daku yote wameila. Lakini kuna daku mbili ambazo wamezibakisha na wewe unatakiwa uchague moja tu katika daku hizo mbili.
Ndio.
Kuna flanpen kwa rosti la nyama, alafu kuna na boflo kwa chai. Wewe utachagua ipi hapo?
Nakula buffalo kwa chai.
Kwa nini isiwe flanpen kwa rosti la nyama?
Napenda kula buffalo kuliko hata hiyo roast na
Wapenda sana boflo na nyama. Hii rosti ya flanpen kwa nyama inakuwa si nzuri.
si mzuri.
Kwa hiyo inakuwa ina tatizo gani? Labda tuambie kidogo tu tuelewe, kwa sababu sijui kwa ushawahi kula alafu ikawa hatuja. Ina tatizo gani labda?
Umesema roast kwa nini?
Flanpen kwa rosti la nyama.
Flapeni utakulaje?
Mimi ndo sijui, nataka uniambie wewe tu.
Flanpeni si chakula.
Flan pen ni nini sasa?
Flanpeni sio chakula, nitakula boflo.
Ah, hiyo flan pen ni nini?
Unajua ila sio chakula.
Eh bana, poa sana bana. Basi asante bana, baadaye. Poa poa. Kwema kabisa.
Safi kabisa.
Habari za Ramadhani bwana.
Kwema.
Ah, okay. Kuna nguzo ngapi za funga tu?
Narejea hapo hapo tena.
Ni mtihani kidogo swali.
Kidogo limenipita kidogo tu.
Ah, okay. Kwa mfano umeamka usiku muda wa kula daku pale.
Kidogo tu yani.
Alafu ulipoamka muda wa kula daku, ukakuta watu daku yote wameila. Na imebakia daku za aina mbili, unatakiwa uchague moja tu hapo. Kuna flan pen kwa rosti la nyama, alafu kuna boflo na chai. Wewe unachagua ipi?
Rosti na nyama.
Ile rosti la nyama. Wewe unachagua?
Mimi nachagua hiyo flanpen kwa boflo ni Rosti ya nyama.
kwa rosti ya nyama. Ushawahi kula lakini?
Bado.
Bado, lakini unaamini kwamba ni nzuri kwa sababu kuna nyama hapo katikati.
Ndio, nyama ni kitu kizuri sana.
Bado tunaendelea na harakati na nipo na kakaangu hapa, au sio bwana? Vipi bwana?
Ah, safi sana.
Habari za Ramadhani bwana?
Heri kabisa.
Bwana, nataka nikuulize swali kidogo.
Naam, muulize.
Kwa mfano umeamka usiku muda wa kula daku ule.
Ndio.
Alafu kakuta watu daku yote wameila.
Ndio.
Na zikabakia daku za aina mbili, unatakiwa uchague moja tu.
Yeah.
Kati ya flan pen kwa rosti la nyama au boflo na chai.
Ndio.
Wewe utachagua ipi hapo?
Boflo na chai.
Kwa nini isiwe flan pen kwa rosti la nyama? Kwa sababu unajua tena vitu vizuri Ramadhani nini.
Kwa sababu hiyo kidogo iko nyepesi sana.
Nyepesi sana.
Yeah.
Lakini ukipata boflo na chai kidogo, kama ngapi boflo unaweza kuzipiga?
Boflo na chai. Kama mimi kiuhalisia kwa daku, hata boflo tano naondoka nazo.
Boflo tano zinaenda na chai, chupa moja fresh ile.
Yeah.
Nakubali kazi, asante sana bana. Nipe tano ndugu yangu. Poa poa mwanangu. Bwana, boflo tano jamaa anamaliza huyu, lakini kwenye flan pen kwa rosti la nyama kidogo kuna mtihani huko.
Tena Boflo tano.
Mafuta mafuta. Mafuta mafuta yale nini?
Mafuta yani inakuwa shida.
Poa poa bana.
Mchakato.
Bwana, nilikuwa na swali kidogo nataka nikuulize.
Haya, niulize.
Kuna nguzo ngapi za funga?
Nguzo za funga? Nguzo za funga. Funga ni tano.
Tano sio? Unaweza kutaja hapo moja, mbili, tatu kidogo.
Kirahisi rahisi sasa hivi siwezi kukataja, lakini kunipa muda baadaye nitakutafuta nitakuja kukueleza vizuri tu.
Okay. Nikuulize swali jingine.
Haya, niulize.
Kwa mfano umeamka usiku muda wa kula daku. Alafu ukakuta watu daku yote wameila ndani. Lakini wamekubakisha daku za aina mbili tu, na wewe unatakiwa uchague moja tu katika hizo daku. Kati ya flan pen ya rosti la nyama au boflo pamoja na chai, utachagua ipi wewe?
Boflo na chai ndio ngoma zetu za kimaskini.
Kwa nini usile hii flan pen kwa rosti la nyama?
Naanza hadi kula mambo hayo.
Mambo ya
na mvose hajui
mambo ya mafuta mafuta, au sio?
Mambo ya mafuta mafuta mimi siwezi.
Uyawezi. Boflo unaweza kula ngapi labda?
Saba tu zinatosha.
Saba unaweza kuzipiga?
Kama itakuwa zipo. Saba.
Nguzo za funga.
Nguzo za funga. Hazijapanda.
Zipo aina tano.
Zipo aina nguzo, nataka nguzo za funga.
Ndio, ni nguzo tano.
Tano. Ipi na ipi?
Unajua mzee tulikimbia chuoni kitambo yani.
Dogo mzee, eh? Mzee. Ah, okay, kwa mfano umeamka usiku muda wa kula daku, alafu umekuta watu sasa daku yote wameila. Ushanifahamu eh? Sasa umebakisha daku za aina mbili tu, unatakiwa uchague moja. Wewe utachagua ipi kati ya hizi nitakazozitaja? Kuna flan pen kwa rosti la nyama, alafu kuna boflo na chai. Wewe unachagua ipi hapo?
Mimi nachukua ya mwanzo hiyo.
Ya mwanzo hiyo.
Ya mwanzo.
Itaje basi. Au changamoto?
Changamoto mzee.
Flan pen lakini kwa rosti la nyama ndio muhimu hiyo.
Ndio.
Fresh kabisa, unaishi nayo mpaka siku inaisha.
Kama kawaida.
Pamoja sana bwana, asante sana. Hongera sana bwana. Jipigie makofi lakini ndugu yangu. Asante.
Hapo sawa.
Asante bwana. Hiyo iko vizuri ndugu yangu. Jamaa anachagua flan pen kwa rosti la nyama huyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Habari za Ramadhani ndugu zangu.
Nzuri alhamdulillah.
Bwana, leo nimekuja na maswali mawili tu nataka niwaulize. Kwanza, kuna nguzo ngapi za funga?
Nguzo za funga? Mimi nguzo za funga sizijui.
Vipi hapo bosi?
Subiri, anza kwako afu nimalize kwangu.
Nguzo za funga vipi? Hazipo? Okay, swali jingine.
Naam.
Kwa mfano umeamka muda wa kula daku, ule muda wa kula daku, alafu umekuta watu daku wote wameila, lakini wamekubakishia daku ya aina mbili, unatakiwa uchague moja tu katika hizo daku.
Kuna flanpen ya rosti la nyama, alafu kuna na boflo na chai. Wewe unachagua ipi?
Mimi nakula boflo na chai.
Kwa nini isiwe flanpen kwa rosti la nyama?
Hapana, ili itanihangaisha kutoka na hali ya gesi.
Gesi. Ina mafuta mafuta kidogo, sio?
Mafuta.
Okay, vipi hapo?
Mimi nitakula frying pan na roast ya nyama.
Na rosti ya nyama. Hapo.
Mie nahisi hakuna kitu kinachoitwa flampeni na rosti ya nyama. Hakuna kitu hicho.
Sasa itakuwa ni kitu gani flanpen?
Flampeni ushamfahamu na rosti la nyama hakuna kitu hicho kwanza.
Ni kitu gani?
Hakuna.
Sasa flanpen ni nini?
Flanpen ni kitu ambacho ni ile pasa, ushafahamu?
Kalamu. Kalamu. Ah, ngifikiri kalamu.
Ni pasa ambayo ya kufungia chips.
Okay, hiyo ndio flanpen. Lakini hakuna chakula kinachoitwa rosti ya nyama.
Hakuna flampeni ya rosti ya nyama. Flampeni ya rosti ya nyama? Hakuna. Rosti la nyama lipo lakini flampeni.
Kipo hivi, hakuna hiyo. Bosi vipi?
Hiyo nadhani frying ni ile kitu ya kuchomea chapati baba. Kumbe nyamjui lalo.
Ya kuchoma chapati. Jipigie makofi bosi.
Aise chali ya Arusha wewe.
Bwana, vizuri sana jamaa amenijibu hapa.
Baba hujui frying bana ni ile kitu ya kuchomea chapati zile.
Au
Ya
sio?
Nakubali mwanangu,
kulikarangia chapati.
Hiyo nakubali hiyo.
nakubali yangu ya chali ya chuga
Hiyo fresh kabisa hiyo.
Na ile rosti la nyama.
ise.
Baba mvua kidogo angalau inaninyeshea.
Hakuna flampeni na rosti la nyama. Mimi nitakula boflo tu.
Boflo tu eh?
Boflo na chai.
Na chai basi. Sasa hakuna
Basi poa bana.
Mimi imetosha nafikiri
flampeni na rosti la nyama.
Imetosha. Asanteni sana bana.
nilivyokujibu kama
Mmetujibu vizuri
Mimi nitakula frying pan na
hakuna
sana.
rosti la nyama.
maswala mengine.
Masala mengi hakuna.
Mimi nadhani nitakula
Hamna swali jingine sasa hivi. Maswali yetu yalikuwa ni haya tu.
Hatuwili mawili japo mawili naongeza.
chapati na nyama.
Tuongeze, tuongeze,
Maswali yetu yalikuwa ni hayo tu bana.
Basi haya inshallah.
tuongeze nyongeza. Tupe nyongeza.
Poa bana, asanteni sana bana.
Sababu kama frying pan na rosti la nyama misha.
Naam, hii ilikuwa ni Ibuka Kitaa ambayo imekujia katika kitaa chako, na leo tulikuwa na maswali mawili ambayo kuna watu wamepata na wengine hawakupata. Swali la kwanza lilikuwa linazungumzia kuna nguzo ngapi za funga. Hapa kuna nguzo mbili za funga, kuna kutia nia pamoja na kujizuia na yote ambayo yanabatilisha saumu, ikiwemo kusengenya, kula, kunywa na mengineyo. Lakini swali letu la pili ilikuwa ni wakati umeamka daku usiku ukakuta watu wote wameshakula ile daku na ukabakishiwa daku za aina mbili tu, ambayo ni flanpen kwa rosti la nyama pamoja na boflo pamoja na chai. Hili swali la flanpen pamoja na rosti la nyama, flanpen sio chakula. Hii ndiyo flanpen ambayo inatumika kwa kupikia mikate na boflo ndo tunaijua. Kwa hiyo hapo kuna waliopatia na waliokosea. Tusahau kwamba kipindi chetu kimedhaminiwa na AL-JAZEERAH Electronic, na hapa ndo dukani kwao. Kuna vitu kibao, kuna radio, kuna TV, kuna sahani, kuna vitu kibao kiukweli, masuala ya electronic na vitu vya nyumbani. Kwa hiyo karibu sana katika duka letu hili hapa, ujipatie bidhaa bora kabisa. Langu jina naitwa Fabi Khan, nyuma ya kamera director Tiznet. Usahau kusubscribe, like na comment channel yetu pendwa kabisa Tiznet Infinity Studios. Asante sana.
Ili kuwa wa kwanza kupata update zetu mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.